Hi guys, I hope kila mtu ako salama and I hope you had a lovely day. Episode ya kesho tutapata Jayden na Jojo walishafika ile place ya rings. So ndi wako hapo, Jojo anajaribu kuchagua chagua. At first ya gold anaambiwa ni 25,000, ingine anaambiwa ni 4,000 and then ingine tunasikia akiambiwa ni 2500. So hiyo time Jayden anakuja anamwambia kama hiyo ya 25, Jojo tunasikia akiuliza, there are no other cheap options here. Then Jayden anakuja, anatokelezea, anakuja anamwambia, anaambia huyo madam if hii ndio amependa acha achukue hiyo. And then Jayden anakuja na bracelet fulani anamvalisha, anamwambia this will also look good on you, so analipa 4000. At first Jojo ana resist but then Jayden anamwambia it's okay, I'll pay. Tunapata Jojo washatoka huko, so anaenda kutafuta Shosh Isabel na Babu J, anawapata kwa Sharon. So vile alifika akasema anataka kuona Shosh na Babu hapo kando juu ni emergency. Then Isabel anamwambia usijali, wewe fanya hivi, kama sio kitu ya siri tuambie tu, sisi wote tuko hapa. Sharon asikupatie shida, yeye ni wetu sisi wote na hakuna vile tunaweza mfanya. Sharon, sasa so Jojo ana break ya watu news vile ana engage and all that, and then Sharon anaanza kumwambia na mbona unanuna, mbona umekaa hivyo kusema ukweli? Isabel anaanza kumwambia surely Sharon, nyamazishanga hiyo mdomo yako saa zingine. Babu J na yeye anaanza kumuuliza Jojo, uko sawa? Anamuitanga Jojo, anamuuliza Jojo, uko sawa kweli? Mbona unaonekana hauna furaha? Jojo anamuelezea ni kama ako na fatigue and all that juu ya vile amekuwa na issues mingi leo. Val anamuuliza unavaa nguo gani kesho? Anamuuliza don't tell me you want to wear a normal dress. No, hebu tuende tukatafute dress yenye utavaa kesho. So wanatoka wanaenda. Before waende, Babu J anatoka nje anaita Jojo, anauliza Jojo mbona anaonekana hana furaha. Anamwambia kuna vile na mimi naona kama all these things are rushed na because hakuna vile naweza fanya babangu inabidi tu nikubali. Babu J anamwambia usijali, Jayden ni mzuri na najua one day one time kila kitu itakuwa sawa, so usijali. Tunapata Amani ni kuna drawing fulani anachora hapo. Amani ni kama Mark tuseme juu, yes, pia yeye ana draw. Mamake anakuja anamwambia Joseph, imagine babako amenipigia na ameniambia anakata ticket atakuja huku very soon. Amani anamwambia we mam niachishe, mi achana na mzai kabisa kabisa, hakuwa na haja yangu. Val na wao ndio wao ni nguo wanatafuta, wanachagua one by one wakipiga picha. And then Val anaanza kumwambia hii ndio inaonekana iko supu zaidi. So Jojo anabeba mbili anaenda nazo huko changing room. Before aende anaanza kusmile hapo, kumbe ni flashback anapata. Kuna vile Jojo ana miss Amani kama best friend cause hapa ndipo alikumbuka ile siku alikuwa na flashback, yani ile siku yenye alikuwa wameenda huko kwa park wakikunywa kunywa tu coffee. Yeye Jojo anamaliza anaenda na huko. Then si mnajua wasichana na social media especially hii Gen Z. Val anaanza caption caption caption, anaanza kuandika my bestie getting engaged sijui nini, tick, anapost, anaanza kufurahia. So unashinda sana anafurahia nini kupost. Kumbe Amani na yeye hiyo time tu na yeye alikuwa online ana view hiyo nini ya nani, ana view hiyo nini ya Val, hiyo caption, hiyo post ya Val, anashindwa Jojo ana get engaged anyway. Tunaona Val alisharudi home na anavaa nguo yake. Sharon anamwambia wa wewe ni kama unataka kwenda kukunywa mwenye kuoana akose kuoa ikiwa kisichana kenye roho chafu. Jojo Val anamwambia tulia mam, mimi siko huko. Amani nikikumbuka vile ananiangalia na uto tumacho twake. Sauti je, wacha tu, wacha tu. Sharon, wacha nikuambie mam, siwachilii. Sharon naye anamwambia that's my seed, that's my seed. Ona akimpoint na makucha. Anaanza kumwambia usilegeze hivyo hivyo, kama ni green card tutatafuta. Si wanajua Amani ni wa maji, wana high five yana hapo. Alafu Sharon anaanza kumwambia ehe, mother in law, I am not. Val anamwambia you are. Alafu anamuuliza son in law I have.
Sani, no, I have not. Val anamwambia you have, wanacheka. It was so funny there. Tunapata Jojo amepigiwa simu. Amepigiwa simu na nani? Na Amani. Kumuuliza hizo story za engagement and all that. Lakini Jojo ni nani? Hataki kusikia story yote na Amani. Because according to her, it's like he took Amani for a fool. He took Jojo, Amani took Jojo for a fool. Jojo anamwambia, hebu please ninyamazie. Just shut up. Mi sitaki story zako kabisa kabisa. If you'd have told me kitambo, maybe hata ningekusaidia. Hii story yote ingefika hapo hapa. But still, because you saw me for a fool, ukaamua tu nibebe ujinga vile unataka, please niwache. Amani anamwambia, okay, na by the way, congratulations. Jojo anamuuliza, umeona wapi? Si Val alipost social media and all that. Anamwambia, okay, niwachane basi, achana. Alafu anaanza kumuuliza, wasn't that not too early? I mean, this guy is also whatever, this guy is also mourning. Jojo anamwambia, niache na uniache kabisa. Val wako kwa nyumba ni kukula wanakula, anaanza kuaddress hiyo story akiuliza watapelekea Jojo gift gani. Babake anaanza kuuliza, ala, kwani saa hii si mapema sana Jojo kukuwa engaged? Val anainama anakumbuka ile story ya Kevo, but anarudi anagather hiyo courage, anaanza kuambia, ah, ni sawa basi ilishapita. So Sharon anaanza kudemand kuambia bwanake, mimi nataka nguo supu na si nguo ya boutique za huku, nataka boutique za Lavington na Kileleshwa, nataka nywele mzuri, sitaki nywele mwitu. We, anapeana tu masharti. Na yeye Duncan ni nani? Anamwambia just anything for my wife, whatever you want I will do it. Na yeye Sharon ni nani? Ona vile anasema ati this my husband here, my husband right here. Yaani anamchocha. Tunapata nani? Tunapata Mark, Neema, Babji na Isabel wako pale ni kuongea, wanaongea hizo story. And then Jojo anakuja anasongewa na mamake hapo, wanaanza kuongea. Babji anaanza kumuuliza, ni nini Jojo, butterflies, usijali hata mamako alikuwa hivyo. Then anaanza kuitana Mark, I really want to ask you for a favor. Will you please represent Jayden tomorrow? You act as his dad. Mark ako like, me? Me? Anaanza kustasta. Yes, Mark, I thought it was wise we do you this honor first because wewe kama sio wewe, mama angekuwa prison, so something like this wouldn't have happened, and still you're so close to Jayden, so please just honor our request. Isabel anaanza kusema, Mungu awasaidie sana muweze kukaanisha vizuri na wazazi wenu. Mark anatoka anaenda nje. So Jojo anaanza kuuliza mamake, mam, kwani amesikia vibaya juu ya hiyo, hakuwa anataka ama nini? Neema anamwambia hapana Jojo, usijali, maybe amesikia vibaya juu ya story ya anafikiria tu story ya Joseph. Neema anatoka kwenda kumwangalia. Tunapata Mark ako pale nje, anaanza kupata flashback ya ile siku yenye walikuwa na Amani huko kwa farm. Ile siku time alimuulizanga, na by the way Amani, excuse me, na by the way Amani, mamako anakuanga wapi na babako? Amani akajibingi akasema hajawahi ona baba yake, na at the same time mamake anakuanga majuu, so like she's a single mom. So anakumbuka hiyo day. Then sasa Neema anafika hapo. Anaanza kuuliza ati nani, anaanza kuulizwa na Mark anaanza kuuliza Neema, I'm just wondering where he is right now and if he is okay. Neema anamwambia, don't worry, he's very very fine. He called Jojo today and he's very okay, and he said he just wanted to meet his father. Mark anaanza kumuuliza, really? That was his response. He called me a father. He called me the father. I mean, talk me, just tell me the truth. Neema akamwambia, he called you dad. Alisema wewe ndio babake, so usijali. I just told you to relax and give yourself time. Tunatoka hapo, tunaona Amani ni kuangalia, anaangalia mapicha. Anaangalia picha ya kwanza ya Mark, alafu hiyo ingine anaanza kuangalia nani anaitwaje? Anaanza kuangalia Mark wakiwa na Neema, alafu hiyo ingine ya tatu ilikuwa ya Jojo. Anaanza sasa kusmile. Tunatoka hapo Tunaona Amani amefikiria apigie baba ya nani? Amefikiria apigie baba ya Jojo, anaanza kumcall kumwambia ati Eddie na yeye anashika simu anaanza kumwambia haya, okay Amani uko aje? Anamwambia niko poa, kwani uko around? Hapana. Na ile story kuliendaje? Anamwambia ah, usijali, kila kitu ilipita tu, itajipa tu one day. Eddie anamwambia ah, hata wewe ni kama ni wewe ulileta maneno mingi, ungekubali tu ukae na yeye uone vile atakutreat. I mean maybe he's a good person, cause if ameweza kukua akikaa na mtu kama Jojo all that time, then sio mbaya. Wewe ndio ulikasirika na ukasikia vibaya, na si ati namtetea, lakini pia yeye hakuwa anajua kukuhusu, so there's no way we can blame him. Amani akaanza kusema wewe usijali, kila kitu tu itakuja kujinini, kila kitu itakuja kujipa na it's going to be well. Hiyo story inaishia hapo. Alafu Amani before akate simu anaanza kumwambia ah, hata nimekumbuka kitu manze, si congratulations sana for nilisikia kuna engagement ya daughter wako. I'm so happy for you. Lakini deep down hafurahii kwa sababu Eddie alikuwa ameambia anaitwa Amani ajue vile ataongea na Jojo asifanye nini, ajue vile ataongea na Jojo asi have your engagement na nani, na Jayden, like waachane wakuwe hawayuko into a relationship. So ni kama ilishindikana. Anyway, tutaona tu as time goes by kwa sababu hapo ndipo episode iliishia guys. Tuonaneni kesho my people, kesho mapema mapema, na please nawaomba msubscribe. Thank you.